The wider market in terms of investments.
Public-private partnerships are delivering sustainable investments to Kenyans.
Baada ya miaka 15 ya katiba ambayo tulijipatia mwaka 2010, kumekuwa bado minong'ono ambayo imeendelea ndani ya serikali kuu na zile za ugatuzi, tukiziita serikali za kaunti. Minong'ono hadi sasa wiki hii bado inaendelea. Tumeona magavana wameitisha vikao mara mbili kwa wiki moja kushughulikia swala nzima la UHC, wale madaktari ambao walikuwa kwenye ule mpango, na vile vile swala nzima la e-procurement ambalo tutakuwa tukizingatia siku ya leo. Siku ya leo tumetoka jijini Nairobi, Kiguu na njia, tumefika hapa kwenye kaunti hii ya Nyeri kuzungumza na gavana wa hapa ambaye vile vile ni naibu mwenyekiti kwenye baraza la magavana humu nchini, Mwalimu Mutahi Kahiga. Yuko nasi hapa kwenye studio zetu. Karibu sana kwenye NTV na kwenye Mduara.
Shukrani sana Frederick, na karibu hapa Nyeri. Pole kwa baridi.
Asante sana, tunashukuru.
Ndio,
Sasa tuanze na lile ambalo limefanyika siku ya leo.
ndio.
Leo tumeona wabunge wa hapa Nyeri, ni kana kwamba walisikia tutakuwa na mazungumzo na wewe. Wabunge 4 kati ya 6 wakaelekea kule Ikulu. Nikaona mwakilishi wa kina dada wanawake akaelekea Ikulu, vile vile seneta wa hapa Nyeri alikuwa Ikulu, na wote mmoja wao amesema kwamba walikuwa pale Ikulu ili kusaidia kaunti ya Nyeri. Bado mnahitaji usaidizi wa serikali kuu au mmejipanga?
Sijui niseme nini mimi kwa sababu wajua wale ni wabunge waliochaguliwa na wananyafa, na hakuna makosa yoyote wao kwenda kumuona rais, pengine kunong'onezana, wakazungumzia, kwa sababu wote ni wabunge ambao wanakusudia kuchaguliwa mara tena. Pengine unajua nje ya CDF fedha zingine nyingi ziko chini ya mamlaka ya rais. Pengine walienda huko ndio tuweze kupata minofu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuwatarajia pia
Sasa kuna swala ambalo watu wa Kenya wengi wamekuwa wakijiuliza, lazima mbunge aelekee Ikulu ndiposa mpate maendeleo hasa kwenye kaunti
ndo kulingana na inavyostahili, sio hivyo, lakini jinsi mambo yalivyo kwa ground mambo ni tofauti. Inabidi sasa uimbe wimbo fulani ndio mambo yako yaelekee. Na ni vizuri tuseme, na tunapoangalia mambo haya kuna mfano tunaweza chukua mfano wa Homa Bay. Tulikuwa Homa Bay juzi kwa sababu ya lile kongamano letu la ugatuzi. Na kila mtu ambaye alikuwa huko aliona nguvu na mamlaka na fedha ambazo zimetiwa kule kupitia serikali kuu.
ya serikali kuu.
Haya mambo yote yamepatikana baada ya serikali ya mseto au makubaliano ambayo tumeyaona kati ya kinara wa ODM na pia rais. Kwa hivyo nataka niseme ni mlengo unaochukua ambao siku hizi ndio maendeleo mtakayopata yatategemea mwelekeo wa siasa.
Na vile ambavyo mko ndani ya serikali au mko nje,
Vile mko ndani na vile pengine, kwa sababu ukijiuliza ni haki kama jinsi tunavyojua kwamba serikali, wananchi wa Nyeri na hasa Mlima Kenya walihusika parefu kwa kuiweka serikali ya Kenya Kwanza mamlakani.
mlipigia kura kwa wingi,
Tulipigia sote karibu asilimia 70-75 tulipigia kura serikali hii, na tulitarajia kwamba watakapopata mamlaka basi tutapata kupata marupurupu manofu lakini pengine baada ya miaka miwili hivi kukawa na kashfa na yale mambo mliojionea na mambo yakageuka. Lakini kulingana nami ninaamini kwamba kulingana na sheria na katiba yetu, serikali na viongozi walioko mamlakani hawana budi, sharti watimize
maendeleo.
maendeleo kwa kila sehemu, na pia kwa sababu kulikuwa ahadi, watimize ahadi zao. Yeah.
Sasa tupige siasa tukiwa hapa, sababu ni wabunge hawa, ni wabunge ambao ni wengi ambao wameingia Ikuluni na wanaonekana kumuunga mkono Rais William Ruto kisiasa.
Vile vile seneta wa hapa, vile vile mjumbe mwanamke wa hapa. Wabunge wawili tu ndio wanaonekana kumuunga mkono Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu rais na ni wa hapa Nyeri. Sasa mbunge wa Nyeri mjini yuko kwenye meli ya Rais William Ruto. Je, Nyeri iko kwenye serikali ya Kenya Kwanza au mlifuata DCP?
Ningetaka tu mniambie tu kweli, mbunge akiwa ndani ya serikali, raia wako ndani ya serikali. Gachagua, naibu wa rais aliyechaguliwa na kubanduliwa, akiwa nje ya serikali na wananchi wako naye, ni nani aliye katika serikali? Kwa hivyo jambo ambalo ni la ukweli ni kwamba mimi ni mtu wa Nyeri, mimi ni mtu wa ground, na ukweli wa mambo ni kwamba
Ground inasema nini?
yale yote yanafanywa ni vitimbi. Ground ishahama, na hii ground ni lazima tutapambana sana. Kama kuna mtu ambaye anafikiria atairudisha kuelekea mahali ambapo ilikuwa, itambidi afanye kazi nyingi. Kwa sababu ukiwasikiza wananchi, leo nimetoka kwa maombolezo, jana nilikuwa na wananchi, na ukiwasikiliza wanasema la, yaliyotokea yale yalituonyesha kwamba mambo si mazuri. Kwa hivyo bado ni mapema, lakini nikisikiza minung'uno iliyoko chini ya maji, huenda ikawa tayari washaondoka.
Nyeri wananchi kama vile unasema wameondoka sababu Rigathi Gachagua ambaye mnasema ni mtoto wenu wa hapa, mtoto wa Mau Mau, akisema aliondolewa kwenye serikali, au mliondoka sababu ya kukosa pengine maendeleo? Kipi ambacho kilifanya Nyeri ondoke kwenye serikali?
Ukweli ni kwamba unajua Waingereza husema kwamba there is the straw that breaks the camel's back. Yani kizungumkuti kabisa kilipatikana wakati Rigathi Gachagua aliondolewa. Lakini unajua katika siasa zetu na katika kampeni tulizozipiga hapa za Kenya Kwanza, tuliweka ahadi nyingi sana. Wananchi baada ya miaka miwili mitatu wakaanza kuona kana kwamba ahadi hazitimiki, hazipatikani, hazitimizwi.
Hawatimizi.
Na tena nyakati ambazo nilikuwa, unajua rais alikuwa amezoea kusema baada ya mwezi mmoja, baada ya miaka miwili. Kwa mfano naweza kukuambia tuna stadium yetu hapa ambayo imekuwa pale tangu Uhuru Kenyatta mwenyewe ndiye aliweza kuanzisha ujenzi wake.
Rais akiwa naibu rais wakati huo.
Hadi sasa naibu rais aliye rais sasa akatuahidi itengekuwa imekamilika. Mpaka sasa amekuja mara kama tatu. Juzi akaleta wanajeshi wakaja hapo, ikawa ni kama vitimbi na wakaondoka. Mpaka sasa haijakamilika. Mambo kama hayo, na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Unaona kana kwamba barabara hii imesemekana itafanywa, itajengwa na kile kitafanywa, lakini kuna upungufu, na sote tunaelewa kuna fedha, kuna upungufu wa fedha, lakini hayo ndio mambo ambayo yameendelea kuchochea kuondoka kwa kutokuwa na imani katika serikali hii. Kwa sababu sasa ninaona juzi wameanza mipango hii ya wanaita empowerment. Empowerment inaguza wananchi wachache sana ambao wamechaguliwa na viongozi fulani fulani, na ukiwasikiza wakitoka katika hizo empowerment ama wezesha programs, wananchi wanasema mambo ni yale yale, tutaonana 2027.
Kuna masuala ambayo rais alisema atatimiza hapa Nyeri. Wewe ukiwa gavana, sababu kumekuwa na serikali mbili kisheria na kikatiba kwamba mnastahili kuzungumza kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja. Na nimewahi kuhoji na ukanieleza mnastahili kufanya kazi kwa pamoja na rais. Mbona ukiwa gavana usiende kwa rais umwambie haya mambo ulituelezea tutendee sasa?
Tayari tushamwambia, hata rais mwenyewe anajua kila hata alipokuja hapa kukawa na pengine kuchochezi mwingi. Ni mimi mwenyewe nilisimama na nikaambia wananchi wa Nyeri, nataka amani hapa Nyeri, na rais yuko mamlakani kwa haki. Mimi ni gavana na nitaenda kumpokea. Na nilipompokea pale Naro Moru, niliweza kumweleza rais, Mheshimiwa Rais, kabla uzungumze na hawa watu, tazama haya mambo yote tuliyoahidi bado hayajakamilika. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia ulinieleza nitume barua mahala fulani, lakini kuna upungufu. Kwa hivyo Ni vizuri tuseme kwamba mambo mengi ambayo tuliahidi hayajatimia. Barabara zetu zimekwama kama zile za Mau Mau kuna barabara nyingi zilikuwa, program nyingi zimeanza hapa katika wakati wa Uhuru Kenyatta zimekwama, lakini rais mwenyewe amekuja amejenga soko hapa Nyeri, amejenga soko pale Naro Moru, amejenga bado unajua ni vizuri tuseme give the devil his due.
Kwa hivyo kuna maendeleo.
Ukiangalia pale Ruringu kuna housing project inaendelea, hapa Blue Valley kuna housing project inaendelea. Stadium tulikuwa na matumaini kwamba juu ameleta wale ambao ni wanajeshi wangeisukuma Naro Moru, I mean, Othaya walianzisha stadium pale Othaya pia wakaanza soko jipya.
Wanajeshi.
Kwa hivyo kuna yale ambao bado tunayatarajia na tungetaka yakamilike. Lakini unajua mara nyingi sana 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 siasa za Kenya huwa hazitegemei maendeleo, kwa sababu kama tunachukua mfano wa aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki, mheshimiwa, alikuwa amefanya kazi nyingi sana, lakini bado alipingwa.
Mwai Kibaki.
Kwa hivyo ni lazima tufanye kitu kinachoitwa kutafuta balance kati ya siasa na maendeleo. Na siasa za Mlima Kenya hapa kwa mfano, pengine ukiangalia jinsi Rigathi alivyobanduliwa na kuondolewa, ilionekana kana kwamba baada ya siku mbili tatu atakuwa amesahaulika, lakini aliweza kujimudu vilivyo, na ikawa sasa sehemu karibu 90% wamemfuata. Na ningetaka tu niseme hapa, yeye atakuwa ni mcheza wa katikati sana katika mchezo utakaochezwa 2027 katika sehemu hii, kwa sababu ameweza kuwashawishi sisi wote tukawa tukimwangalia. Kuna kitu ambacho mnasema kwa Kiingereza the victim mentality. Tayari ye mwenyewe alienda akajaribu kule, lakini ikawa ni kana kwamba hakutendewa haki. Kwa hivyo jambo hilo limeendelea kuwakera watu hasa katika kaunti hii, na likawa limefungua, likawa ni vile Waswahili husema usimuone mwenye kovu ukadhani kapona, kwa sababu kovu letu lilipochipuka tulikumbushwa yale mateso tuliyopata wakati wa mbeberu, na ambao kulikuwa na kutofanyiwa haki na mambo kama hayo.
Wanapozungumza kule Nairobi, Rigathi Gachagua na wenzake kina Fred Matiang'i, kina Kalonzo, wengi wanamuita Rigathi Gachagua ambaye ni mkabila. Hapa Nyeri mnasema nini?
Makosa yake ni kuzungumza Kikuyu, makosa yake ni kuzaliwa hapa, makosa yake ni kuwapenda jamii yake. Hapana, hata rais mwenyewe tunajua anapenda jamii. Angalia appointment zile anafanya kila siku ni keep right, keep left, keep center. What are we talking about? Hata naye alipokuwa huko, unajua ni vizuri tuseme ukweli, tusianze kudanganyana. Let's look each other in the eye na tuambiane, rais ameendelea kuappoint akina nani katika sehemu zote.
Ila bado mna mawaziri ambao wako pale kwa serikali yake, wengi ni wa kutoka jamii ya mlima.
Haya, alafu kisha wale wako pale kibinafsi, ubinafsi pekee. Ningetaka uniambie mmoja uliyemsikia akifanya harambee hapa. Ni yupi uliyemsikia amekuja hapa kutenda jambo lolote katika sehemu hii? Si tunaye hapa. Umemsikia popote akifanya?
Waziri wa kilimo ni wa hapa.
Amefanya nini hapa ambacho unaweza kutueleza? Hamna.
Utatueleza zaidi. Naelezwa lazima mwisho wa mwezi nilipwe kupitia madukani. Tuende madukani kidogo, tukirejea mengi zaidi. Kuna maswala ambayo wameguzia baraza la magavana wiki hii, tutakuwa tukilizungumzia. Wanasema wamekerwa sana. Atatueleza gavana wa hapa kaunti hii ya Nyeri, Mutahi Kahiga. Usiende kokote.
My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin.
Crib, stroller, tunahitaji kila kitu.
Relax. Our ICEA Lion Money Market Fund joint account will take care of everything.
Uh-huh.
You know we've been depositing whatever we can, right?
Uh-huh.
Compound interest ina earn interest juu ya interest.
So, we're getting better returns.
Yes. And by the time the baby comes, everything.
We'll have all that we need.
If you invest in an ICEA Lion Money Market Fund, small savings today make a big difference tomorrow.
Huh?
Nini?
At this cost, itabidi tu tulale na mtoto.
Ni kama juu hata diapers.
Relax. With our money market fund, we'll be able to pay for those too.
You know who'll be very happy?
Visit invest.icealion.com to sign up instantly. ICEA Lion. What's your plan?
It's the choices you make that set you apart from being good to being great. My choice? Nivea Men Deep Body Lotion with Max Tech, powered by Black Carbon. Gives you both darkwood fragrance and 48-hour moisture. And my other top choice for all-day freshness, Nivea Men Deep Roll-On. For 72-hour protection and fragrance with Max Tech, powered by Black Carbon. Skin is for playing it smart. Nivea is for skin.
Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Molfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Molfix, ultimate quality.
Watu wanashukiwa ni watu wako na password ya 3. Mimi nimetoa password wapi? No, normally mimi ndio nakuanga suspect, but in that case.
Introducing Smarter Weekly 300 and 500 Bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use my Airtel app. Asanteni wa Kenya.
Tunaendelea kuzungumza na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Huyu bado ni naibu mwenyekiti kwenye baraza la magavana na usemi sana pale kwenye magavana wote 47 ambao wiki hii wamezungumza. Tukiondoka kwenda madukani, tulikuwa tunazungumzia siasa, tuzimalizie kwa kiduchu tu. Gavana, mnataka Rigathi Gachagua asimame urais, unaona akipata kiti?
Rigathi Gachagua kwanza apambane na kesi iliyo kotini, ikimwezesha ikiondolewa, na kwa sababu kweli kulikuwa na kutofanyiwa haki, mambo hayo mengine watapanga, lakini kilicho cha maana ni kwamba yeye washirikiane na wengine, wajipange, watatueleza.
Tuingie sasa siasa ambazo mmepiga sana wiki hii na mmeonekana mkiwa wakali sana na mmekerwa sana na serikali. Tuanze na mpango wa UHC. Huo mpango ulianza kwenye kaunti 4 wakati wa rais ambaye alistaafu Uhuru Kenyatta, na mojawapo ya zile kaunti ni hapa Nyeri. Na nakumbuka wakati mmoja tukisoma taarifa zako ukisema kwamba mpango huo umefeli. Sasa hawa wauguzi ambao walikuwa ndani ya mpango wa UHC, serikali inasema lazima nyinyi kwenye kaunti muwachukue. Na juzi mmefanya kikao na waziri wa afya na kidogo mmesikizana. Je, wauguzi hawa 7,000 watapotelea hivi?
Mwanzo kabisa ningetaka niondoe wazo ambalo linaletwa kwamba sisi magavana tuna wadhihaki na tunapinga wale kuajiriwa kama inavyostahili, kwa sababu waliajiriwa na serikali kuu wakati wa corona.
Mnapinga?
Na ningetaka nichukue nafasi hii ukinikuruhusu Mutweria, niambie hao wauguzi kwamba tunawaheshimu sana, tunawapenda na tunawashukuru, kwa sababu wakati mambo yalikuwa magumu katika taifa hili, wale ndio walijitolea na wakatusaidia. Na vita vyetu vimekuwa, wasije wakafanyiwa madhihaka na madhihara hapa kwa sababu ya mbio za serikali kuu kuwaondoa katika payroll zao na kuturushia sisi. Tukasema nini? Sisi tuko tayari kabisa na tuko tayari kuwaajiri kama inavyowezekana, na tumeendelea kuwaajiri. Mwanzo walikuwa karibu 9,000. Tumeendelea wakati tunapata nafasi za kuajiri, Tunawaconvert ambao wanaendelea, tunawaleta katika viwango vinavyostahili. Kwa sasa wale ambao wamebaki 7,000 tunahitaji bilioni 7.7 ndio tuweze kuwa convert kuwa permanent and pensionable, waajiriwe kudumu na wawekwe katika ngazi zinazostahili za kikazi. Na baada, kwa nini tulikuwa tunasema hayo? Ni vizuri sana Wakenya waelewe kwamba sekta ya afya imegatuliwa kabisa 100%. Serikali kuu imebakiwa tu na jambo kidogo ambalo ni la policy, lakini kwa sababu ule wakati ulikuwa ni wakati wa pengine dharura, tunaweza kusema kwamba mambo yalifanyika vile, lakini mzigo ule ni mzigo wa serikali kuu, isije ikaondoa. Na ni vizuri nitangaze hapa kwamba tumefikia maafikiano na tumekubaliana hivi. Mwanzo tumeweka kamati ambao ni kamati ya magavana na kamati ya Wizara ya Afya ambapo wanaketi pamoja kuangalia, kwa sababu kuna fedha ambazo zingetumiwa kuwalipa katika ile mishahara duni. Sasa tumekubaliana kwamba kamati hiyo iketi ikiongozwa pia na Gavana Mutula Kilonzo waweze wa Makueni, Ochillo Ayacko, kuna Gavana Sakaja na wengine ambao wako pale pia Gavana Muthomi, waweze kuketi.
Ama kwenu
Mimi nitakuwa mwenyekiti wao, alafu tutaketi pamoja tuangalie tunawezaje wale walioko katika kazi kwa sasa walipwe kama wale wengine. In other words, waanze kulipwa kwa grade mpya. Tuendelee mpaka mwisho wa contract yao, au baada ya contract hiyo kuisha, serikali kuu katika ugawi wa fedha za mwaka ujao watie zile pesa 7.7 billion ambazo zitatuwezesha sasa sisi kuwa take over, kuajiri on permanent and pensionable basis
kuajiri. Sasa zile bilioni 7 ni za mwaka ujao.
mwaka ujao. Kwa sasa kuna 6.9.
Sasa baada ya miaka hiyo mtatoa wapi hela za kuwalipa
Tumekubaliana hivi, kuna kitu kinachoitwa perpetuity. 7.7 itakuwa ni malipo yao ambayo hayatakosa kila mwaka katika idadi ya fedha tunazopewa pale katika equitable share, kutakuwa na kitengo hicho cha kuwalipa hawa mpaka mwisho.
malipo yao?
Yeah.
Hilo ni kana kwamba umemalizana na Wakenya wanafurahi sababu hawa wauguzi 7,700 walikuwa wanateta sana na wanaona kana kwamba magavana wanataka kuwatenga.
Yeah. Ndio. La hasha.
Kuna swala lingine ambalo wiki hii mmepigana nalo sana, swala la malipo, mfumo mpya ambao umeanzishwa na serikali wa e-procurement. Huu mfumo wa manunuzi ni kana kwamba hamtaki kabisa.
La, la, la hasha.
Kwa nini?
Frederick, tusiseme hatutaki. Mbona tusiseme hatutaki? Tumekuwa tukitumia IFMIS, tumekuwa tukitumia mitambo mingine kama STEP ambayo ni ya World Bank. Shida iliyoko hapa ni kwamba kuna haraka fulani ya kutekeleza jambo hili. Mwanzo limevunja sheria. Ningetaka tafadhali ukaweza kuangalia katiba yetu. Nafikiria mlango wa 6 section 6 ambayo inazungumzia mambo kama hayo. Ndiyo imempatia waziri nafasi ya kuleta system, lakini ni system ambayo itatambua kwamba serikali ya kaunti ni serikali. Lakini sasa ukimsikiza ni kama yeye anaongea kama yeye ndiye mkubwa wa macounties. Na ningetaka ieleweke hapa, serikali za Kenya ni 48, 48 governments. I mean, 48, 48, I mean, for one 48, one country, 48 governments. Yani kuna serikali kuu na serikali zingine 47. Na isionekane kana kwamba kuna serikali ambazo ziko chini ya serikali nyingine. Kikatiba serikali ya Nyeri ina uhuru na gavana mwenyewe ndiye kiongozi wa hilo gatuzi kama rais.
Ni kama rais wa county.
Lakini sasa kwa muda sasa imekuwa ni kana kwamba serikali kuu inatuzungumzia kama sisi tuko chini yao. Hatuko chini yao kamwe. Na ni vizuri ijulikane, hata Mbadi isipokuwa amechaguliwa tu na rais, Yeye anatakana kuwa fair arbitrator. Awe yuko ni amesimama pale, fedha zikija anazigawa za serikali kuu, za serikali za ugatuzi.
Na ugatuzi.
Na hiyo ndio kazi aliyopewa na katiba. Lakini mtazame jinsi anavyozungumza, jinsi no, ningetaka niulize Wakenya, ningetaka tuulizane na wewe hapa Mutwiria.
Amesema lazima mfumo uwe, lazima muuchukue kwa vyovyote vile.
Idadi ya pesa, asilimia ya pesa zinazo za Kenya ambazo zinafika katika magatuzi ni pesa ni 15. Ni asilimia 15, hata hazifiki.
Asilimia
Mbona kelele hii yote na 85 bado haijaangaliwa? Tungetaka atueleze kwa sasa. Tukiangalia kufikia jana ni idara 4 pekee ambao huo mtambo umefanya kazi, na ningetaka nieleze Wakenya, sio kwenye county, kwa ministries.
idara kwenye kaunti au kwenye serikali kuu
Na ningetaka Wakenya waelewe hivi, huu mtambo isionekane kana kwamba sisi tunaukataa. Tumesema tuko tayari kuutumia, lakini ufanye uendelezwe au utekelezwe polepole hadi ufanye kazi. Kwa nini? Wale ambao wanatakana kutumia huo mtambo, wa kwanza ni wale service providers. Mtu yeyote ambaye angetaka kufanya kazi na serikali anastahili kuupload yeye mwenyewe pale, haifanyiki.
anatenda
Kuna yule ambaye ni procurement officer, yule wetu ambaye angetaka, haingii. Kuna yule ambaye anatakana kuupload budget, haifanyi kazi. Sasa jameni, tunaambiwa tusukume mpaka sasa, na ningetaka Wakenya wajue kwa sasa hospitali zetu hazina dawa. Hatuwezi tukaagiza madawa kwa sababu hatuko kwa huo mpango. Sasa shida ni kwamba ni kana kwamba kuna mtu ambaye ana kusudi mbovu la kuwaua Wakenya kupitia mambo hayo, na tukiangalia ni John Mbadi, kwa sababu ungemuuliza ni nini hii inamfanya apige nduru na kupigia akitusi magavana na kusema sisi ni wafisadi na nini, kwani yeye tunajua aliununua huo mtambo kupitia njia gani? Hata nyinyi wa Kenya amewaeleza. Juzi tumeona mtambo mwingine umenunuliwa bilioni 100 sijui na 40 wa SHA. Sasa tuko kwa hii e-Citizen, mliona yale 104.
milioni 104.
Juzi mkaona kwamba kuna matatizo katika e-Citizen. Sasa ametuletea mwingine na mpango mwingine ambao haufanyi, mtambo mwingine ambao
Sasa kuna wale ambao nimemsikiza naibu gavana jana akizungumza wa Machakos Mwangangi akisema kwamba ni kana kwamba kuna watu ambao wanataka kuutumia kujisaidia wao wenyewe kwenye serikali. Nyinyi kama magavana mnauona ni kana kwamba kuna mtu anataka kujinufaisha yeye mwenyewe?
Oh, kawaida, si tumeona tu mambo ni kama hayo, lakini nataka pia nikuulize. Kuna kitu ambacho kilipitishwa na katiba ya Kenya 2010 ambayo ilikuwa ni decentralization. Yaani Wakenya walisema tumechoka na serikali moja ya kitaifa ambao huketi Nairobi na kufanya maamuzi kutuhusu sisi tukiwa Wajir, tukiwa Garissa, tukiwa Nyeri, tukiwa kwingineko. Na tumesema tungetaka tuwe na serikali zetu za magatuzi mahali tulipo, ambapo tunafanya maamuzi pale, tunatekeleza mambo yetu pale. Mbona sasa tunataka kurejesha hayo mambo kupitia mlango wa nyuma? We want to centralize now. Na ningetaka uone jambo hili
Rais anasema anafanya hivyo sababu kuna ufisadi ambao serikali za magatuzi zinapenda sana.
ndio, ukweli usemwe, ukweli usemwe. John Mbadi, mheshimiwa, ningetaka ueleze Wakenya ukweli. Wewe una tatizo na donors, na ni vibaya sana kama sisi ni taifa huru tunaendelea kuelekezwa vile tutafanya na madonors, kwa sababu hizo ni agizo la donors. Ningetaka nikuulize, tunarudi
Hawa donors ni kina nani?
sijui, lakini wako mimi sitaki niwataje, lakini tunaelewa haya mambo kwamba kuna pressure fulani, fulani inatoka sehemu fulani. Kama mnataka pesa lazima mfanye hivi. Ndio umeona haya mambo yameanza, wabunge wameitwa sijui ni wa nini na mambo kama hayo. Usielewe mambo, usiyaone magumu hayo, kuna ukweli ndani yake. Tazama nikuulize, tunapozungumzia mambo ambayo ni centralization, kama kufanya mambo katika, tunarejesha hapa, tuna ugatuzi lakini bado tunataka kurejesha mambo pale katikati. Nataka nikuulize, nafikiria wewe ni mzaliwa wa Meru, mfanye biashara wa Meru ambaye sasa haya ni Nakuru, sawa, mfanyikazi wa Nakuru, mfanyabiashara wa Nakuru ambaye kupitia mambo hayo tulikuwa tunafanya yasiyo ya mtambo, ambayo yalikuwa Nyeri, yalikuwa Nakuru, yalikuwa Meru, wanielewa?
Kwetu ni Nakuru. Nakuru. Nakuru.
Alikuwa pale tu ndio anafanya tendering na mambo kama hayo. Sasa amewekwa katika kapu moja la kitaifa ambalo litaruhusu mtu wa Mombasa yule aje afanye kazi hapa Nyeri, biashara hapa Nyeri, kaunti tofauti.
Biashara ya kaunti tofauti.
Je, wale ambao wako hapa watasaidika kwa njia gani? Ikiwa tena imewekwa kwa chini ya uangalizi wa Mbadi ambaye yeye ndiye atakuwa na nguvu na yeye ndiye ana, unajua katika kompyuta mambo hayo ya ICT unafahamu kwamba kuna watu wako na rights and haki za kufanya, tunaita zile unaelewa, who can control that, ziko pale.
Je, anakubali nani atapewa tenda?
Kwa hivyo angetaka aondoe, yeye ndiye atakuwa akisema ni nani ataleta si ndio?
Hata kwa serikali za magatuzi.
Hivyo lazima ieleweke hivyo kwamba yeye anafanya hivyo, ndio sasa yeye awe akifanya yale mambo akiwa Nairobi, ndiye atakuwa akisema nani atatuuzia maji hapa.
Tuseme ni maneno yake Mwalimu Kahiga Mutahi, gavana, naibu mwenyekiti pale kwenye baraza la magavana.
Mimi mwenyewe ninasema ndio,
John Mbadi ana mengi sana ya kujibu, sababu anaelezwa.
kama sio hivyo mwenyewe aende pale. Tulimuona juzi akiongea vibaya, nasi atueleze ukweli.
Gavana, rais amesema kwa mwezi sasa na amesisitiza kwamba wabunge, maseneta, magavana ni wafisadi. Magavana wanafikishwa pale kwenye seneti, wanahongana, magavana wanafika pale kwenye bunge, kwenye kamati za bunge, kamati za seneti, wanahongana na ripoti ambazo ni chafu za kaunti zinaondolewa. Haya matamshi ya rais mkiwa kwenye baraza la magavana, wewe ukiwa naibu mwenyekiti, umeyachukulia kivipi?
Tungetaka kusema huo ni uvumi ambao nafikiria kama kuna kiazi kimoja ambacho kimeoza, isisemekane ni kila kiazi, na ni vizuri tuangalie tu tuseme haya mambo yanavyozungumza. Unajua kuna njia ambao ni vizuri tuulize maswali. Tulisikia kulikuwa na ufisadi uliohusu fertilizer ama mbolea. Kuna gavana yeyote aliyehusika? Kuna mbunge yeyote aliyehusika? Nafikiria tunaota na kuna mambo ambayo tunafanya katika juhudi zetu za kujionyesha kwamba sisi sio wafisadi, basi tunawarushia wengine maneno. Kila mmoja, na si vizuri tukatumia kitu hicho ambacho kinaitwa blanket condemnation. Kila mtu achunguzwe kivyake, aangaliwe kivyake na ieleweke kivyake, lakini isiwe tu kila asubuhi mnaamka leo ni magavana, kesho ni nani. Kuna siku nikiangalia taifa hili mtatafuta mtu kufanya kazi ya ugavana akose. Kwa nini nasema hayo? Siku hizi imekuwa ni kana kwamba wewe ukichaguliwa tu kwa gavana unabadilika kutoka kuwa gavana unaitwa mwizi. Kuna watu walikuwa senate, maseneta ambao walikuwa wanasemekana ni weupe kama pamba, walipofanywa magavana wakaanza kuitwa ni wezi. Kwa nini tunafanya hayo jameni? Kwa nini tunaangalia mambo hayo? Kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba kuna vitengo vyote ambavyo vinafaa kufanya uchunguzi, kuwashika wale ambao ni wamehusika na kuwapeleka kotini na kuwafunga. Tusiwe tunasema jina magavana, wabunge, maseneta, tuwe tunasema ni mtu fulani.
Na najua tungependa sana kuwa na muda, lakini sitaki kuondoka hapa kama hatujazungumzia swala la Nyeri, hasa lile la stage. Nilikuwa nataka tuzungumzie, kuna magavana wawili wamekamatwa wiki hii. Johnson Sakaja ameenda ametetewa na rais wakiwa na Raila Odinga. Tumeona gavana wa Kericho alikuwa karibu kwenda nyumbani, amerejeshwa. Yalikuwa mengi nilikuwa natumai tutazungumzia, ila hili la Nyeri, sababu ni hii ni taarifa ambayo imefanywa na mwanahabari wetu wa hapa kwa siku nyingi, nimeifanya mimi nikiwa mhariri kwenye dawati. Stage ya Nyeri ulitengeneza na milioni 600, ila mbunge wa hapa Nyeri mjini inaonekana hataki hayo mambo, kuondosha stage kwenye jiji la Nyeri kupeleka mahali ambapo mmepeleka.
Ningetaka nikueleze hivi, huyo mbunge wa Nyeri Alikuwa chief of staff hapa, na yeye ndiye aliongoza kufanya sehemu hiyo iwe biwi la takataka. Yeye mwenyewe, he was working for the county government. Akapanga wakiwa ndio wakabadilisha, wakapeleka uchafu wote pale. Mimi mwenyewe nimekuja, nimezunguka hapa, nimeungiza wananchi, nikazungumza, nikawa na lengo hili. Kuna wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao huwa wanatandika mali zao barabarani. Nikaona kuna haja tuwajengee maduka pale katika stage mpya. Na pia ukikumbuka hospitali yetu iko ya PGH iko pale, na upande huu kuna wananchi wanaishi. Basi tukaona biwi hili la takataka limekuwa ni donda ndugu, tuliondoe ndio tuweze kurejesha sehemu hiyo iwe sehemu ambao watu wanaweza ni afadhali.
Ni afadhali kwa watu kuishi vizuri.
Na pia tujenge hayo maduka 600 kuwe na biashara. Na tukafanya hivyo, tukazunguka, tukawa na public participation, wananchi wakasema wangetaka, na tukafanya. Kufikia mwaka wa 22 tulikuwa tumekamilisha hiyo stage. Ilikuwa imebaki mambo madogo madogo, tukaanza mazungumzo na watu wa matatu na nini. Mnakumbuka kwamba huyo mbunge ni mmoja wale ambao waliongoza katika kumng'atua Rigathi Gachagua. Jambo hilo likawa limeumiza siasa zake sana. Sasa pengine amefikiria kuna kanjia ka kuingia na kurejea ndani, kwa sababu ukiwauliza wananchi hawana shida. Hata kwa sababu wananchi wanasema sisi huenda mahali matatu ziko, sio matatu huja kwetu. Lakini wako radhi kuhama wanao.
Kwa hivyo wako radhi kuhama,
Sasa shida iliyoko hapa ni shida kubwa kwa ndio waenda, lakini si walishindwa.
lakini wenye matatu wameenda hadi kotini mara mbili,
Koti likaamua. Unajua, ukiangalia katika sheria ambao tunaita the bylaws, sisi ndio tuna haki ya kusema mahali fulani ndipo patakuwa stage, mahali fulani sio stage. Na tumefanya hivyo. Na mimi ningetaka niwaambie tu watu wa matatu, teremsheni magari yenu kule muendelee kufanya kazi, kwa sababu hapo hatung'atuki. Hatung'atuki, na ni lazima wa matatu za Nyeri zitateremka pale.
na si zote, ni zile ambazo zinaenda masafa marefu, zote zote.
Hapana, ni zote. Tunataka zote ziwe huko, kwa sababu hata hiyo wako hawana matatizo.
Wananchi wako radhi kutembea.
Na ningetaka tu nikuulize, kwa sababu we ushaka Nyeri. Ukitoka hapo uwekwe tea room, nani hukupeleka mpaka hapa Hill? Nani hukupeleka mpaka Kenyatta? Nani hukupeleka mpaka
Mwelekezi wangu anasema hata Rongai.
hata Rongai? Kwa hivyo isiwe sasa mbunge anafikiria ati pengine itajenga siasa zake. Mwambie aendelee, afanye anavyotaka, lakini sisi lazima hiyo ni kazi yetu na tutaifanya.
Tukifunga kwa sekunde 30, maswala mawili, sababu ni muhula wako wa mwisho kumaliza ugavana, maswala mawili ambayo ungependa wananchi wa Nyeri wakukumbuke nayo.
Ndio watu wa Nyeri watanikumbuka kama gavana ambaye kwa haki aliweza kujaribu sana kuboresha sekta ya afya katika kaunti hii, kwa sababu tayari nishajenga hospitali kadhaa, nimeshajenga ya kiwango cha 4, ninaendelea nyingine, nimeweka health centers na nimehakikisha kwamba kuna madawa na kuna wafanyikazi. Pia jambo la pili ambalo ningetaka wajue kama gavana ambaye alileta amani katika kaunti hii, kwa sababu kaunti hii kulikuwa na vita kati ya wawakilishi wa wodi, gavana, kila wabunge, na kaunti hii ilikuwa na vita vingi sana.
La pili.
Na roho yangu huwa ya hisi uchungu sana ninapoona maandamano yakifanywa katika kaunti, kwa sababu yanaendelea kuharibu mali ya watu. Nimalizie kwa kusema hivi kwamba tuna miaka bado miwili ambayo tungetaka tuwafanyie watu wa Nyeri kazi, na kila mmoja wetu ajitolee mhanga kuhakikisha kwamba tumefanyia wananchi wa Nyeri kazi, sio kuwa na vita na fujo na vurugu nyingi, tukiwa pia kama nilivyowaambia na nimeendelea kuambia wananchi wa Nyeri, ndio sisi ndio tuliweza kupitishiwa katika shida kupitia kuondolewa kwa naibu rais, lakini tukasema hatutaki fujo, tuendelee kutulia.
Naam.
Mambo yanakuja tarehe mwaka wa 27 tutakuta na mambo.
Mtapanga mambo. Ni gavana wa hapa Nyeri Mutahi Kahiga Mwalimu akiwa kipindi chake cha Lala Salama akitimisha Atatueleza pengine siku nyingine yeye atakuwa akiwania uwaziri au kuna kiti cha juu zaidi atakuwa akiwania. Frederick Mwitiriri na kikosi kizima cha NTV ambacho tumetoka nacho kule Nairobi na hapa mjini Nyeri, wanahabari wetu ambao wako hapa Nyeri, tunasema shukran sana kwa kufanikisha haya yote na kule Nairobi. Asante sana kwa wewe mtazamaji wa NTV na haswa Mduara kutazama Mduara wa siku ya leo. Wiki ijayo mambo ni yale yale, tutakuwa tukiingia kwenye mashinani kuhakikisha kwamba wewe mwananchi tunakusikiza. Shukran za dhati. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, usiku mwanana.
This is NTV.
Sasa hizi ni gani ya Rabi Mtume?
Naomba mniombeni kwa shida mingi na ni mimi nilijitakia.
Leo sioni ukitoboa.
This is the last time we are covering for you.
Yote 9 10 na kuombea dua.
Kaya tunaweza kuwa actor.
Naona muda umetupa kisogo. Mwelekezi wangu yuanieleza.
Kwani umevaa nguo za daktari? Naitwa Dr. Babu.
Anas Toto, every Saturday at 8 p.m. only on NTV.